Taarifa kamili za leo mashinani. Polisi huko Embu wanaendeleza msako wa kuwatafuta washukiwa waliomuua kwa kumkata kwa panga na kisha kumteketeza OCS wa kituo cha polisi cha Chuka Joseph Kinyua na kumjeruhi mtu aliyetoa habari kwa polisi katika soko la Ugweri hapo jana. Mshukiwa mkuu katika mauaji hayo David Kaba aliaga dunia pindi tu alipofikishwa hospitalini baada ya kupigwa risasi na polisi kwa kukaidi kutiwa nguvuni. Tunajiunga sasa na mwandishi wetu George Maringa kutoka maeneo hayo ya Chuka na tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na kisa hicho. George, pengine maafisa wa polisi wanasemaje kuhusiana na uchunguzi wa kisa cha jana?
Naam, asante sana. Bila shaka mambo mengi tu yanazingira suala hili la mauaji ya chifu na vilevile afisa katika kituo cha polisi ambaye ni OCS. Na kwa hivi sasa yale ambayo yametendeka, mtazamaji, ni kwamba washukiwa watano wanaohusishwa na mauaji ya chifu ambao ni Gerald Njeru, Julius Mburu Kinanga, Lea Muthoni Ngari pamoja na Cecilia Katora Rochianga na Peter Karani hivi sasa ama muda mfupi uliopita walifikishwa katika mahakama ya Chuka hapa hivi mjini Chuka na wakaweza kufikishwa mbele ya hakimu Rachel Kahara ambaye kwa mashtaka ya kumuua chifu kwa jina huyo chifu kwa jina Josephat Gikware kutoka eneo hili la ama kutoka kaunti hii ya Chuka. Hapale katini ni kwamba upande wa mashtaka umeomba siku 15 ili kuweza kufanikisha uchunguzi ambao ombi ambalo wamepewa na hakimu. Na vile vile kando na mashtaka ya kumuua chifu wa eneo hili, vile vile upande wa mashtaka uliomba kuongeza mashtaka mengine ya kumuua huyo afisa OCS. Hayo ndiyo yamejiri muda mfupi tu ambao umepita. Bila shaka taarifa hizi tunazidi kuzifuatilia mtazamaji, kwani inasemekana kuwa ama kuna madai kwamba watano hao walihusika katika kumuua chifu Josephat Gikware kutoka wadi ama eneo la Kamaindi katika kaunti ndogo ya Chuka ama kaunti ndogo ya Igamba Ng'ombe. Kwa hivyo mengi yanazidi kufuatilia ama yanazidi kuzingira swala hili, lakini katika upande wa polisi vile vile wameweza kubaini ama wanazidi kufanya uchunguzi. Tuliweza kuzungumza na wale ambao tunaweza kuita regional commander ambaye alituambia kuwa wanaendeleza uchunguzi. Hakuwa na mengi ya kutueleza, na hivi sasa tupo katika mji wa Chuka. Tulitumai kuwa na kamishna wa kaunti hii ama county commissioner Beverly Opora, lakini aliingia kwenye mkutano. Tulitumai kwamba atatueleza mengi, lakini akatueleza kuwa bado wanafuatilia mengi tu, mambo mengi kuhusiana na kesi hizi mbili.
Na pengine Maringa, kwa muktasari tu, nini ambacho kiliweza kutokea siku ya jana kutokana na taarifa za polisi kuhusiana, manake yapo madai kwamba maafisa hawa walikuwa wakiwasaka hawa ambao wanadaiwa kuhusika baada ama kabla ya kuweza kuingia katika duka la kuuza nyama. Pengine kwa muktasari tu, nini ambacho kiliweza kutokea siku ya jana kabla ya mauaji hayo?
Naam, chifu kwa jina Josephat ama Josephat Gikware aliweza kuuawa. Inadaiwa kuwa aliuawa kwa kukatakatwa na ama raia katika eneo hilo la Chuka Igamba Ng'ombe. Ndipo basi OCS kwa jina Joseph Kinyua akaweza kuongoza kikundi cha maafisa wa polisi kuweza kubainisha ama kupeleleza zaidi ama kuchunguza zaidi kuhusiana na kifo hicho. Ndipo inadaiwa kwamba katika eneo hilo lililo katika mpaka, hususan mpaka wa Chuka ama mpaka wa Tharaka Nithi na Embu, hususan katika maeneo ya Embu pale ndipo aliweza kukatakatwa na maafisa ama raia. Hilo hatujaweza kubaini mtazamaji kwa hakika, lakini yapo hayo madai, kwani mmoja wa wale ama anayedaiwa kuongoza shughuli hiyo aliweza kukamatwa na yupo katika hospitali mjini Embu, na yule OCS aliweza kufariki. Mengi yanazingira tu swala hili maanake kwa kugusia tu nilipokuwa nikijaribu kumshawishi kamishna wa kaunti Beverly Opora aje azungumze nasi, alinieleza kwamba mambo ama shughuli hiyo ya mauaji ya OCS polisi ndio wanaoshughulika na ni katika eneo la Embu, ingawaje pia wanashirikiana na polisi katika kaunti ya Tharaka Nithi. Lakini huyo chifu akatueleza kuwa uchunguzi bado Unaendelea. Tulikuwa tumetumai kwamba atafika hapa, lakini bila shaka amekumbwa na mengi, manake hili ni jambo ambalo linazingira kaunti hii yake. Lakini inasemekana kuwa OCS Joseph Kenyo alikuwa ameenda kufanya uchunguzi kuhusiana na mauaji ya yule chifu, ndipo naye akapatana na maafa yake.
Na asante sana George Maringa kutoka Chuka. Mtazamaji, taarifa ni kuwa bwana huyo mshukiwa basi alikuwa kwenye duka lake la kuuza nyama ambapo maafisa wa polisi waliweza kupata hizo taarifa kisha kuelekea kule, na wakati walipofika kule huyu bwana pamoja na wafanyikazi wake basi wakaweza kuwashambulia, ambapo alimkatakata bwana OCS kichwani kabla ya kuaga dunia. Lakini hata hivyo aliweza kufariki huyu bwana mshukiwa kutokana na risasi aliyo.